Afisa habari wa klabu ya Simba ameweza kutoa tathmini ya matamasha yaliyofanyika kwa vilabu tofauti tofauti vya hapa Tanzania. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally anasema hivi, tathmini ya matamasha ya klabu. Akaanza namba 1, Simba Day, tamasha zuri halina mfano, MC wa viwango vya juu, performance ya wasanii ya kiwango cha juu, ratiba zilizingatiwa na itifaki ilifuata. Namba 2, Singida, tamasha lao la ovyo. Namba 3 ni Pamba Day, Pamba Jiji ambao walifanya Pamba Day ambao wanadai tamasha lao ni zuri sana, huku akiwapiga dongo klabu ya Yanga kwa kudai kwamba nyuma mwiko Day, tamasha la ovyo iliyopitiliza, halina mpangilio, MC wanaingiliana kutangaza kama wale vyura wanaoliaga wakati wa masika, performance ya wasanii duni, kila saa mikono juu, hakuna mpangilio wa matukio, ratiba wanatoa kichwani. Kwa ufupi, hili ndio tamasha baya zaidi duniani. Namba 4, Azam. Azam sijui kama wamefanya tamasha, wameenda kujificha Rwanda, hatujawaona. Tamasha jingine ni tamasha la Fountain Gate Day, hivyo hivyo tu, na tamasha nyingine ni Mashujaa Day. Tamasha la Mashujaa Day kwa mjibu wa Ahmed alidai kwamba ni tamasha ambalo ni ili mradi. Aliweza kutoa msimamo wake huo na tathmini yake hiyo, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambapo ameweza kutoa tathmini hiyo kutokana na matamasha ambayo yaliweza kufanyika kwa siku zilizopita hizo, na ndipo ambapo yeye amekuja na tathmini yake ya kwake binafsi bila kwa mujibu wa uchunguzi na utafiti ambao amefanya yeye, huku akidai kwamba matamasha ambayo yalikuwa mazuri ni la Simba Day pamoja na la Pamba Jiji, lakini matamasha mengine ni hivyo hivyo. Na kwa upande wa Azam anadai kwamba wao walijificha, hawakuonekana, hivyo hawezi akatoa tathmini yake kwa kuwa walijificha huko Rwanda. Matamasha haya yameweza kufanyika na vilabu tofauti tofauti vya hapa Tanzania kuelekea msimu mpya wa NBC Premier League 2024 2025, ambapo dhumuni kubwa la hayo matamasha ni moja, kuweza kutambulisha benchi la ufundi ambalo litafanya kazi kwa kipindi hiki au kwa msimu huu wa 2024 2025, lakini pia kutambulisha kikosi au majeshi ambao wataweza kupambana ili kuweza kupigania hilo taji la NBC Premier League, na ndio maana matamasha hayo yameweza kufanyika, lakini pia kuweza kupata kianzio chochote kile kwa msimu huu ambao unaanza, na ndio maana matamasha hayo yameweza kufanyika. Na timu ya kwanza kabisa kuweza kufanya matamasha haya kwa Afrika Mashariki ilikuwa ni Simba Sport Club ambayo mpaka sasa imeshafanya matamasha hayo mara 16. Ni miaka mingi toka walivyoanza, lakini baadaye ukawa ni kama utamaduni wa timu tofauti tofauti za hapa Tanzania kuweza kufanya matamasha hayo kama ilivyokuwa.